Familia moja katika kijiji cha Nyabera katika kaunti ya Kisumu inahangaika. Hii ni baada ya mwanao wa tano Joseph Otieno ambaye ni koplo wa GSU kutoweka miezi 7 iliyopita. Joseph ambaye alikuwa akifanya katika kitengo cha makao makuu ya GSU Ruaraka, Nairobi, alizungumza na mamake Julai tarehe 6 mwaka 2021 kabla ya simu yake kuzimwa. Mwanahabari wetu Oko Kusa anasimulia zaidi akiwa Kisumu.
Usiku wa kutoweka kwa Joseph Otieno alikuwa katika harakati za kupanga safari ya kwenda Nyabera, viungani mwa mji wa Kisumu, kuwatembelea wazazi wake. Mtu wa mwisho kusema naye usiku huo alikuwa mama.
Ikifika saa 11 Saturday, simu ya Jose haiendi.
Kutokana na majibu hayo, Jane aliingiwa na wasiwasi kuhusu hali ya mwanawe. Ndipo alianza kumtafuta wakiwa na mumewe.
After 1 month, we went to Nairobi. That was 10th July, 10th August, and then started searched everywhere, that is city mortuary and other places,
Sachi hiyo iliwafikisha makao makuu ya GSU Ruaraka.
and talked to the commander, Mulinge, and then he told us that when an officer get lost in the line of duty like this, it's not very easy to trace, but we keep on. They are also searching for him.
Nikamuuliza, mimi nitatoka na nini hapa? Maneno gani nitatoka nayo kama mzazi? Kila aliniambia, mama omba.
Kulingana na polisi, gari alilokuwa nalo Joseph usiku wa kutoweka lilipatikana baadaye likiwa limetelekezwa karibu na timbo la Mwiki Kasarani. Inasemekana ofisa huyo alikuwa amekodisha Toyota Axio kwa safari ya kwenda Kisumu. Wapelelezi waliambia jamaa yake kwamba mawimbi ya simu yake yalionekana mara ya mwisho katika duka kuu moja Ruaraka. Familia ya ofisa huyo wa GSU sasa imetamauka zaidi baada ya kugundua kwamba mwajiri wa mwanao ameacha kulipa mshahara wake na kutwaa sare zake za kazi. Ouko Kusa, NTV,